Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Geita Gold wakiwa katika mkoa wa Mwanza, ambapo Geita Gold watakwenda kuwaalika Yanga Sports Club ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 5 ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia kuelekea katika mchezo huu ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Tayari maandalizi kwa kila timu yameweza kukamilika. Kwa hiyo kwa sasa kipute hiki kinachosubiriwa ni zile dakika 90 ambazo zitakwenda kuamua nani ambaye atakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Kabla kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaamini Yanga watakwenda kumfunga Geita Gold, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya Geita Gold. Fahamu kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo minne, wameshinda michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 12 na yeye kuruhusu magoli mawili. Yanga ana alama 9 zinazomfanya kukaa nafasi ya tatu, lakini Yanga anakwenda kukutana na Geita Gold ambao wapo katika nafasi ya 12 kati ya timu 16, ambapo Geita Gold wamecheza michezo minne wakishinda mchezo mmoja, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Geita Gold msimu huu katika mechi zake 4 amefunga magoli mawili tu, huku yeye akifungwa magoli matatu. Geita Gold ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara tano. Katika mara tano ambazo amekutana, basi Yanga ameshinda mechi zote. Kwa hiyo tunaona Geita Gold haijawahi kumfunga Yanga Sports Club, hususan msimu uliomalizika 2022 2023 walikutana mara mbili katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup na Geita aliweza kufungwa, bila kusahau michezo yote ya ligi kuu ya NBC waliweza kufungwa. Kwa hiyo tunaona Yanga anakwenda kukutana na mteja wake ambaye ni Geita Gold, lakini ligi kwa sasa imebadilika, kila timu inapambana ili kuweza kupata matokeo chanya na kuweza kuwafurahisha mashabiki wake. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi Profesa ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni golikipa Djigui Diarra ama screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Attohoula, huku fullback namba 3 ni waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala. Katika mabeki wa katikati namba 4 ataanza Bakari Nondo Mwamnyeto akisaidiana na Ibrahim Abdullah Bacca katika eneo la namba 5. Lakini viungo wawili wa juu namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho, huku namba 8 wake akienda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Katika eneo la mbele pale, katika eneo la namba 10, kiungo namba 10 ni Max Nzengeli Mpia, huku namba 11 akienda kuanza mchezaji Kennedy Musonda, na katika eneo la namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Stephane Aziz Ki, na katika eneo la striker namba 9 ambaye atakwenda kusimama katika mchezo huu ni Clement Mzize, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Geita Gold. E bwana, kwa booster hii ya Yanga unaiona Yanga ikishinda goli ngapi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.